Katika swala zima la hamasa kuelekea huu mchezo, lakini matokeo kwanza umeyapokeaje wewe kwanza?
Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio Mungu wa rehema, tumefunga mpira, ndio tumefunga mpira na hakuna sehemu ya kwenda kulalamikiana ya Tanzania, kwa sababu sisi tumepata nafasi mbili clear, tumekosa, wengine wamepata nafasi moja wamefunga, tumeenda kuamua quality ushaelewa. Kwa hiyo sisi hakuna muda kwenda kumlaumu. Kwa mwaka huu tumepiga hatua kubwa sana mpaka kufika hatua ya robo fainali. Hii ni hatua kubwa, kwa hiyo haina haja ya kwenda kulaumiana. Tunawapongeza wachezaji, wamejituma wanapotakiwa, ila mchezo ndio mpira ndio umeenda kwenyewe kuamua. Tunawapongeza shirikisho, wameandaa timu vizuri. Tunapongeza serikali, wamepambana, na tusisahau nyinyi waandishi wa habari. Sisi tulikuwa wahamasishaji, kwa mimi nilikuwa mhamasishaji. Sawa, ila wamesheria wangu mimi, ila ajili ya watu wasingejua Yanga ya Benjamin, inabidi sisi wote tujaze pongezi na tusiondoke kinyonge, tushaelewa, tusiondoke kinyonge kupoteza robo fainali. Sisi ndio mara yetu ya kwanza, mpira unakwenda hatua, mpira unakwenda hatua kwa hatua, mpira unakwenda hatua kwa hatua. Sisi tunapatikana kwenye mapema tunaondoka, mapema tunaondoka. Ila trip hii tumeenda hadi robo fainali. Tumefika robo fainali, shirikisho, serikali watoke kwenda kuangalia hapa tumekosea wapi. Tunaporudi turudi jumla.
Okay, tumeona watu wanamlalamikia mwamuzi hatua za mwisho. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hilo swala?
Mimi hapa kama mimi simlalamikii refa. Kwa sababu gani? Hata tukimlalamikia refa kazi bure. Sawa, hii mechi hakuna kulalamikiana. Sisi tumepata clear mbili. Sawa, sisi tumepata clear mbili tumeshindwa kutumia. Morocco amepata clear moja tu. Wameenda kuzaa goli. Kwa hiyo sio tusilaumiane. Sawa, haya ni matokeo ya mpira. Sisi tunaenda kupata matokeo ya mpira. Mpira unachezwa ndani ya dakika 90. Lazima mmoja wapo aende kufunga. Kwa hiyo sisi kwanza tujipongeze hatua tuliyofika. Nchi yetu hatujawahi kufika hapa robo finali. Kwa tulipopata tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata hapa viwango vya soka tutakuwa tumesogea.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wanaoondoka kinyonge hapa.
Sisi mimi ninawaambia mashabiki wasiondoke kinyonge, kwa sababu nchi yetu sio hatujawahi kufika hapa. Leo hii tumefanya tumefika. Tusiende kulaumiana, turudi tujipange na tuendelee kupenda taifa letu. Kama unaondoka kinyonge, si unanuna, haumnunii mtu. Ukinuna wewe Mtanzania, ukicheka wewe Mtanzania. Timu ya Tanzania hakuna mtu wa kumsusia, timu yetu wenyewe.
Shukrani sana.
Asante.